الحمد لله الذي لم يزل عليا ولم يزل في علاه سنيا، وترات من بحر جوده تملأ الأرض ريا، ونظرت بعين رحمته تجعل الكافر وليا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تجعل لنا في الجنة قصرا عليا. الجنة لمن أطاعه ولو كان عبدا حبشيا، والنار لمن عصاه ولو كان شريفا قرشيا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، لو رأيته لرأيت وجها قمريا وجبينا أزهريا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتل عليهم نبأ ابني آدم إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. وقال عليه الصلاة والسلام: لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا، إلى آخر الحديث. أيها المسلمون الكرام، baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yanipasa mimi na wewe turudishe shukurani za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia kuweza kuipata siku kama hii ya leo, kuweza kupata wakati kama huu wa leo, kuweza kuingia mahala kama hapa, mahala ambapo kwamba ni patukufu sana kama namna alivyo pasifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni wengi wetu hawakupata taufiki kama hii ya kuweza kufika mahala kama hapa. Ni wengi wetu hawakuweza kuipata fursa kama hii. Kuna ni wagonjwa, Mwenyezi Mungu awaafu, kuna watu mbalimbali na wengineo istahwatuhu shaitan, shaitani amewachezea tu basi wasiweze kufika mahala kama hapa. Ikhwa al-amajid, leo tutaangalia miongoni mwa maradhi ambayo kwamba ni mabaya, maradhi ambayo kwamba wanavyuoni watuambia ni amradhul qalbi, moja katika maradhi ya moyo. Hivi tunapozungumza maradhi ya moyo, kila mmoja fikra yake itampiga kwamba huyu ustadhi ataka kuelezea moyo vile unavyougua, vile unavyokuwa umetoboka. La hasha, hatuelezei maradhi hayo, hatuelezei maradhi hayo ya kwenda kutibiwa na maspecialist. La, haya ni maradhi ambayo kwamba hayatibiwi na specialist yoyote isipokuwa ni mimi na wewe wenyewe tuweze kujitibu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mmoja aliwaambia masahaba zake, ala inna fil jasadi mudghatun idha salahat, wa fi riwayatin idha saluhat saluha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Mtume akaa na masahaba zake kisha awaambia, jueni, nisikilizeni kwa uzuri, jueni na mzingatie na mfahamu, mtilie maanani kwamba ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kinofu kidogo tu. Kinofu hiki kikitengea, kikishakuwa sawa, kikiwa hakina mushkil, basi mwili mzima mtu huyo atakuwa ni mzima, hana mushkili wowote. Lakini kinapoharibika kinofu kama hiki, basi mwili mzima huwa mtu mzima ameharibika, yeye mzima bila ya huku wala kule. Kisha akawaambia, ala wahiya alqalb, nao ni moyo. Kwa hivyo kuna maradhi ambayo kwamba yanaingia katika moyo wa mwanadamu, na yakishaingia katika moyo wa mwanadamu kama ule, huyu mwanadamu yeye mzima anakuwa hana chengine, ni mharibifu mwili mzima. Moyo wa mwanadamu ndiyo injini ya mwanadamu. Unapoharibika, yeye mzima huwa ameshaharibika. Maradhi yenyewe ni maradhi gani? Maradhi ya alhasad. Alhasad, hasad ni nini? Wanavyoni wasema alhasad tamanni zawalu ni'matin min akhik, ni kutamani ndugu yako Muislamu ambaye ametunukiwa neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwa imuondokee. Utamani kwamba fulani ana neema fulani, basi fulani naye pia awe nayo, tamani muondokee kabisa. Yani iwe hana yeye, wewe uwe huna, na yeye pia imuondokee. Huku ndiyo kuhusudu, na haya ndiyo maradhi mazito ambayo sasa hivi yameingia katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndiyo maradhi mabaya ambayo kwamba yametuvaa katika nafsi zetu, ndiyo maradhi mabaya ambayo kwamba yametujaa katika miji yetu, ndiyo maradhi mabaya ambayo kwamba yameingia katika majumba yetu. Sio mkubwa, sio mdogo, sio mume, sio mke, sio barobaro, sio binti, sote tumeingia katika maradhi haya. Nyoyo zetu zimeingiwa na maradhi ya hasadi. Hasad ni kitu kibaya sana. Hasad hummaliza mtu bila ya kujitambua, kwa sababu ya hasadi yangu mimi na wewe. Ndiyo utakuta leo hii kila anayekaa mambo yake akiyafanya, leo utamwambia mtu hakwambii mambo yake, lakini kwa sababu hali si hali. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anatufundisha kwamba mambo yetu tuyafanye, saa nyingine inabidi mambo yako uyafanye kisiri mpaka likiwa ndipo sasa ulidhihirishe. Kwa sababu gani? Ya maradhi kama haya ya kuhusudiwa. Ndipo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anasema, la tahasadu, musihusudiane wenyewe kwa wenyewe, musiwe na tabia ya husda, musiwe na tabia ya kumhusudu mwingine. Wewe usimhusudu mwingine na mwingine asikuhusudu na wewe.
Alasafi shadid, leo hii mwana yu tayari kumuhusudu baba, baba yu tayari kumuhusudu mkewe, mke yu tayari kumuhusudu mumewe. Kwa nini? Kwa sababu nafsi zetu zimejawa na chuki, vifundo, mambo mabaya mabaya. Nafsi zetu tumekuwa hatuna heshima na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa anasema, dabba ilaikum daul umami qablakum alhasadu walbaghdha hiya alhaliqa haliqatu dini la haliqatu sha'ri fawalladhi nafsi Muhammadan biyadihi la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atoa habari asema, dabba ilaikum daul umami qablakum, yamewatambalia nyinyi maradhi ya umma zilizopita. Sisi ummati Muhammad tumetambaliwa na maradhi ya umma walotangulia. Maradhi gani? Asema alhasadu walbaghdha. Hasad, chuki, hasad na chuki zilizojaa katika vifua. Kila mmoja amwonaye mwenzake wamuhusudu, ana chuki na yeye. Siyo mashekhe, siyo maimamu, siyo maasatidha, siyo wazee, siyo akina mama, siyo watoto kwa watoto. Chuki zile zilipoanza juu mpaka sasa hivi zimeingia kwa watoto. Hasadi zile zilizoanza juu mpaka leo hii zimeingia kwa watoto. Maradhi mabaya sana, ni maradhi yalokuwa kwa umma zilizopita. Asema hiya alhaliqa, maradhi haya ni yenye kunyoa. Hivi ukiambiwa kunyoa, yanyoa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafafanua asema, haliqatu dini, maradhi haya hunyoa dini ya mtu. Ina maana humuondolea imani ya mtu. Ikifika mahala hasadi kama ile, anakuwa mtu kama yule imani yake inakuwa ni dhaifu. Asema la haliqatu sha'ri, hainyoi nywele, ni dini ya mtu, dini ya mtu. Asema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko katika dhati yake, wallahi hamutoweza kuingia peponi mpaka muwe na imani. Ikiwa maradhi ya chuki yametujaa, maradhi ya hasadi yametujaa, imani itakwenda wapi? Lazima ile imani itaondoka. Kisha asema wallahi hamtoweza kuamini mpaka mupendane, muwe na mahaba kati yenu nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Mkubwa ampende mdogo, mdogo ampende mkubwa, kiongozi ampende raia, raia ampende kiongozi, baba ampende mwanawe, ampende na mke wake, ndiyo mke ampende mwanawe na mumewe, mke awapende wanawe na ampende na mumewe. Mkiwa katika hali kama hizi, basi mutaweza kuingia peponi. Kisha akatupa dawa ndogo ambayo sisi leo hii twaidharau, twaiona Fanya asema, ikiwa mwataka jambo hilo la mahabbatu bainakum lienee, mwataka mfungamanishe mahaba kati yenu, baba kwa mtoto, mtoto kwa baba, mama kwa mtoto, mtoto kwa mama, mme kwa mkewe, mke kwa mumewe, basi asema afshu salama bainakum, peaneni salamu. Baba akiingia ndani ya nyumba atoe salamu kwa mkewe, atoe salamu kwa watoto wake. Mke akiingia ndani ya nyumba atoe salamu kwa wanawe na mumewe. Watoto wakiingia ndani ya nyumba watoe salamu kwa baba yao na mama yao. Pia tunapokuwa njiani tupeane salamu kwa tunayemfahamu na tusiyemfahamu. Ikiwa tutafanya jambo hili, hili ni moja katika jambo lenye kuondoa chuki ndani ya nyoyo, lenye kuondoa hasad ndani ya nyoyo, likaleta mahaba bainana, likaleta mapenzi kati yetu sisi, na mapenzi kama yale yakatupelekea sisi kwenda kuingia katika pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo mmoja katika mshairi asema, ikiwa mtu ana hasad ndani ya nafsi yake, huyu amemkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani ukiwa na chuki, wewe huna adabu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa na hasad, wewe saa zote wawahusudu wenzako, wewe ujue unamkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mshairi asema, ala qul liman bata li hasidan atadri ala man asata al-adab asata ala Allah fi fi'lihi idha anta lam tarda ma wahab fajazaka minhu bianzabani wasadda alayka wujuhu talab. Huyu mshairi anasema, ala, jueni na mtanabahi, qul liman bata li hasidan, mwambie yule anayekesha usiku mzima kwa kunihusudu mimi, yule anayekesha usiku mzima kwa kukosa usingizi kwa sababu ya kumhusudu mtu fulani. Ala man asata al-adab, atadri ala man asata al-adab, watambua kwamba wamkosea adabu nani? Ikiwa wanihusudu mimi fulani kwa sababu ya neema niliyokuwa nayo, neema kama hii haunihusudu mimi, wamkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye alonipa neema kama hili. Kwa hivyo zamani unaponihusudu mimi, wamkosea adabu nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atadri ala man asata al-adab, asema asata ala Allah fi fi'li, wamkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo vyake anavyovifanya, kwa sababu Mola ndiye mwenye kugawanya neema. Kivipi? Idha anta lam tarda ma wahab, ikiwa wewe hutoridhia yale ambayo Mwenyezi Mungu amenipa mimi kama tunu, ikiwa hutoniridhia kuniona mimi nikipeleka kijipikipiki, basi ujue ukinihusudu wa mhusudu Mola, wamkosea adabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wamhusudu fulani kwa kuwa yeye ana kijikampuni, ujue wamkosea adabu Mola, kwa sababu ile kampuni aliyompa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo mmoja katika mshairi mwingine asema, da'il hasudu wama yalqahu min kamadin kafaka minhu lahibu nnari fi kabdihi in lamat dha hasadin nafasat kurbatahu wa in sakatta faqad adhabtahu biyadihi. Da'il hasud, muwate na husda zake, muwate husudu namna anavyotaka, muwate atakavyohusudu yeye.
Usingizi hapati kwa sababu ya kukuhusudu wewe, lakini Mwenyezi Mungu kafaka minhu. Mwenyezi Mungu ikiwa kweli wewe umelingana kwa Mola, kafaka minhu, Mola atakutosheleza wewe na yeye. Lahibu nar fi kabdi, na yale mroromo wa moto anaopata katika moyo wake, yeye halali moyo wake wa mwaka moto kwa sababu ya wewe tu kwamba una kijineema waneemeka nacho, mwache. Ikiwa utajiingiza katika kumfuatilia, basi utamwondoshea makero yake, lakini ukinyamaza wewe ukaendelea na shughuli zako, kule kunyamaza kwako ni adhabu tosha yeye. Wakati anapopata matatizo yale kukesha, usingizi wakosa yeye, wewe walala usingizi wa raha. Wakati anaposhinda mchana kutwa yaumia ndani ya moyo wake, waungua, wewe wastarehe. Sasa yeye wapata dhiki, lakini wewe raha ndani ya nafsi yako. Ikhwan amajid, hasad ni kitu kibaya. Ndio Al-Imam Shafi'i ana maneno yake alikuwa akisema, tadhakartu fi dahri rakhaun wa shidda wa nadaitu fil ahyai hal min musaidin falam ara fima saani ghaira shamitin walam ara fima sirrani ghaira hasidin. Al-Imam Shafi'i katika maneno yake anasema, tadhakartu fi dahri rakhaun wa shidda, nazikumbuka raha nilizozipata katika ulimwengu huu na shida ninazozipata katika ulimwengu kama hunu, nikawa wanadaitu fil ahyai hal min musaidin, nikawa nalingana nauliza katika ulimwengu, katika waliokuwa hai, je, kuna yoyote atakayenisaidia kwa raha na shida? Lakini asema falamma ara fima saani ghaira shamiti, ajabu ni kuwa sikuona ila kwa jambo lililonikwaza, kwa jambo lililonichukiza, watu hufurahi. Na hii ndio tatizo, na haya ndio maradhi haya ya hasad yaliyoko. Ukiwa umepatwa na matatizo, watu hufurahi. Unaona sasa, mambo ni kama hayo, watu furahi wakasikia raha kwa sababu umepatwa na matatizo. Lakini asema zamani ninapoona, ninapopatwa na jambo lenye kunifurahisha, ghaira hasidi, ninapopatwa na furaha nikaamka siku hiyo mimi nikawa nina furaha yangu, basi kuna watu wao hawapati amani tayari. Fulani leo naye pia acheka, leo naye pia furahi, leo naye pia. Kwa nini? Kwa sababu umepata furaha leo hii. Kwa hivyo, kwa kuwa una furaha, yeye anapata dhiki. Lakini jana ulikuwa na dhiki, yeye amefurahi. Ikhwan amajid, chuki haikuanza leo, hasad haikuanza leo. Hasad imeanza kuanzia baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Hasad ndiyo dhambi la kwanza aliloasiwa nalo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Unapoisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu alipoambia wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa istakbara. Mwenyezi Mungu asema tuliwaambia malaika msujudieni Adam alayhi salatu wassalam. Malaika wote wakasujudu illa Iblisa, isipokuwa Ibilisi peke yake akakataa kumsujudia Adam. Kilichompelekea yeye Kukataa kumsujudia Adam ni nini? Ni chuki aliyokuwa nayo ndani ya nafsi yake na kiburi alichojawa nacho na hasad, ndiyo ikampelekea yeye kwenda kukataa kumsujudia Adam. Si kwamba alikuwa hawezi kumsujudia Adam, alikuwa aweza, lakini hasad aliokuwa nayo, unapoisoma Qur'ani anajibizana na Mola Subhanahu wa Ta'ala, anamwambia hivi, mimi nisujudie kiumbe ambacho umekiumba na udongo? Angalia ukosefu wa adabu, namna alivyokuwa anamkosea adabu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hivi mimi nikisujudia kiumbe hiki kwa kuwa yeye ameumbwa na udongo na mimi nimeumbwa na moto? Yani anajitukuza yeye, anamweka duni Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam. Ikhwa al-amajid, hasad ndiyo jambo la kwanza lililopelekea watoto wawili wa Nabii Allah Adam kwenda kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka mmoja aenda akamuue ndugu yake. Zamani alikuwa Mama Hawa akizaa watoto asubuhi na jioni, watoto wawili asubuhi, watoto wawili jioni, mvulana na msichana asubuhi, mvulana na msichana jioni. Nabii Allahi Adam alikiwaozesha yule mvulana atakayezaliwa jioni huoa msichana alozaliwa asubuhi, na mvulana alozaliwa asubuhi akaoa msichana alozaliwa jioni. Ikafikia kwa Qabil na Habil, wakazaliwa. Yule alizaliwa na dadake na yule mwingine akazaliwa na dadake. Ilipofika wakati wa kuozeshwa Qabil na Habil, mmoja akaona ndugu yake kwamba nina anayeozeshwa yule ndugu yangu alozaliwa jioni ni mzuri, kwa hivyo lazima hawezi kumuoa yeye, lazima muoe mimi. Hawawezi, kwa sababu ni madugu, wamenyonya pamoja wakati mmoja, kisheria hawawezi, lakini ikawa ni lazima. Ikawapelekea wakaambiwa, kwa sababu hiyo tukueni, toeni sadaka, muangalie atakayekubaliwa ni huyo huyo. Kila mmoja akapeleka. Aliporudi Habil akakuta yake bado iko pale. Qabil akaona yake imetukuliwa, ikawa ni kwa nini ikubaliwe ya huyu mwingine, mimi yangu isikubaliwe? Akachukua uamuzi wa kumpiga ndugu yake na akamuua. Nini? Alhasad ilimpelekea yeye kwenda kufanya dhambi kubwa zaidi katika madhambi makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayasamehi ila kwa hadi, kwenda kuua. Tukimalizia na bwana mmoja alikuwa, wao ni mawaziri wa mfalme, walikuwa wakikaa kando ya mfalme. Sasa kuna bwana mmoja, yeye alikuwa karibu zaidi na mfalme kushinda wote, yaani ni kama ni mshauri mkubwa wa mfalme. Lakini katika wale wale Julasaul Aziz, kuna mmoja alikimuonea wivu, akawa anamuhusudu yule bwana, kwa nini yeye awe karibu zaidi na mfalme kama yule? Ikawa yule bwana ana tabia moja. Zamani anapokula vitunguu thaumu huwa yuaziba ile mdomo wake anapokuwa mbele ya mfalme.
Kwa sababu ile harufu ya vitunguu thaumu visimuudhi mfalme. Yule bwana akachunguza chunguza, akajua kwa kuwa anamhusudu yule bwana, akapata cha kumvunda nacho ni kumwalika na chakula atakachokula amwekee vitunguu thaumu vingi. Kamwambia yule bwana, mimi nakualika siku fulani, njoo nyumbani kwangu, lunch ni kwangu. Yule bwana akaitikia mwito. Huyu bwana akaondoka, akamwambia mfalme, sikiza bwana mfalme, wajua wewe? Amwambia sijui. Kuna waziri wako mmoja, yule mshauri wako, yeye anapokaa mbele zako huziba mdomo wake na pua yake, asema wanuka mdomo. Mfalme akasema kweli? Akasema ndio. Akasema kama huamini, muangalie kesho, chunguza kesho utamuona. Akikusudia kwamba kesho ni ile siku alomwalika ule bwana, akija kula kwake, akiondoka lazima ataziba vile vitunguu thaumu visimuudhi mfalme. Siku ilipofika, bwana akafika nyumbani, akawekewa chakula vimejazwa vitunguu thaumu ndani, akala. Sasa yule bwana akiangalia, mimi ni kwenda nikakae mbele ya mfalme, na mfalme hapendi harufu ya vitunguu thaumu. Akifika mbele ya mfalme akaziba ili mfalme asisikie harufu ile. Mfalme akachunguza akaona, oh, ni kweli yale niloambiwa, yale niloambiwa ni kweli. Kaandika barua kwa mmoja katika wafanyikazi wake waliowaweka maeneo fulani, kama mbunge vile au na wengineo. Kamwandikia barua. Barua yasema, bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu min almalik, idha jaa sahibu hadha alkitab faqtuluhu. Maneno mafupi tu. Barua hii yatoka kwa mfalme, na atakayekuja na barua hii muue, kisha unitumie maiti yake. Barua ikaandikwa na ikakomeshwa hapo, ikapigwa stampu ya mfalme. Akaambiwa, bana, mleteni yule bana. Akaletwa, akapewa barua ile, akaambiwa haya, nenda nayo mpaka mahala fulani, mpelekee waziri wangu kama huyu. Bana yule akaondoka nayo, kajiandaa, akajua barua hii naipeleka kwa mfalme, kwa waziri wa mfalme. Kajiandaa vizuri, akavaa, akabeba barua, akawa yaelekea safari yake. Kifika katikati, ampatana na yule bwana mwenye kumhusudu, yule aliyokwenda kumchongea kwa mfalme. Amwambia, bana, waendapi leo? Twahitajika, kuna mkutano kwa mfalme. Amwambia, mfalme amenituma, kuna hii barua nipeleke kwa waziri wake fulani. Amwambia, hapana, wewe hufai kwenda nayo. Nini? Ajua barua inayotoka kwa mfalme anayekwenda nayo kwa waziri lazima ina donge nono. Huwezi kupeleka barua hivi hivi, lazima kuna donge, lazima kuna senti zitatoka. Alhasadu yaktulu alladhi hasada, hasadi humuua yule anayehusudu. Ule bwana akamwambia, la, nimepewa na mfalme. Amwambia, hapana bana, nipe mimi, wewe nenda kule, wewe waziri, wewe ni mshauri wa mfalme bana, hufai, wewe nenda, saa hizi kikao ni chako. Sawa. Yule bwana hana chuki na mtu, kachukua barua akamkabidhi yule bwana, akarudi. Yule akaondoka nayo barua, akaenda nayo mpaka kwa waziri kama yule. Kifika, waziri, nimepewa barua hii na mfalme nikupe. Waziri akaishika akaisoma, bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu min almalik fa idha jaa sahib hadha alkitab faqtuluhu. Waziri akamwangalia yule bwana akamuuliza, atadri madha kutiba fi hadha risala, wajua Jua ni nini kilichoandikwa katika barua hii? Amwambia la. Amwambia barua hii, mfalme asema yule alokuja na barua hii ni muue. Amwambia hapana, haiwezekani, hii sio barua yangu mimi. Amwambia la, kinacho amri inayotoka kwa mfalme hairudi, ni wewe, wewe ndio ulokuja na barua. Asema la, nimempokonya waziri fulani. Amwambia la, barua yasema vizuri, atakayekuja na barua hii mimi ni muue. Ikawa ndiyo mauti yake, akauawa na akatayarishwa na akabebwa akarudishwa kwa mfalme. Kwa muda kidogo aonekana yule bwana ingia katika kikao. Mfalme ashangaa, mara jeneza yaingia, auliza, mwite yule bwana njoo, vipi, ilikuwaje? Barua ulifanya nini? Amwambia, mimi ile barua niliondoka nayo kweli, lakini nikifika njiani, asema kuna waziri wako mmoja fulani amenambia la, mimi kwa kuwa ni mshauri wako nimpe yeye barua apeleke. Kwa hivyo mimi nikarudi katika kikao, asema huyo waziri wangu fulani yeye alikuja hapa akanambia, wewe wasema eti mimi nanuka mdomo. Ambia mimi mfalme? La. Asema na mimi nikakuthibitisha juzi ulikaa kwenye kikao ukashika mdomo. Amwambia kweli nilishika mdomo mfalme, lakini si kwa sababu hiyo. Zamani unaponiona mimi nimeshika mdomo huwa nimekula vitunguu saumu, sasa naziba ule mdomo ili ile harufu isikuudhi wewe. Asema ama kweli wewe umesema ukweli, lakini jeneza hili ni lake, kwa sababu barua ile ilikuwa imeandikwa kwamba atakayekwenda na ile barua auawe. Kwa kuwa yeye alikuhusudu wewe vibaya, kikamwangukia. Alhasadu yaktulu alladhi hasada. Ikhwa al-amajid, haya ni maradhi mabaya sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi ya hasad. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi ya chuki ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atusalimishe na maradhi kama haya. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani bi ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.